Ya kuchezea. Ukiona unapata neema kama hii, sio neema ya kuchezea. Na sasa leo tulikuwa wakati nakuja rohoni mwangu kukawa kunaimba tuombe. Hebu sema amen. Mimi ni mtu mmojawapo ambaye sijajua ni kwa nini nimefikia kiwango hiki hapa. Nikiwaza jambo sio muda linakuwa vile vile, yani nikiliwaza baada ya muda unakuta linavaa mwili. Na mara nyingi sana Mungu amekuwa akizungumza na mimi kwa namna kama hiyo. Amen. Yani kuna namna unafikia kiwango ukiwaza Mungu amewaza. Amen. Na wakati nakuja nikasikia tuombe, tuombe, tuombe. Na ukiona neno tuombe au ukisikia Roho Mtakatifu anaimba ndani yetu kwa habari ya kuomba, ujue kuna jambo liko mbele yetu. Amen. Yaani ninavyoongea hivi, kuna watu hapa mnayo madukuduku. Kuna mtu hapa umeona, yani kuna hali fulani ya kiroho unaipitia, alafu ile hali ya kiroho unaielewa peke yako. Si unaelewa? Hali ya kiroho unaielewa peke yako yani. Yaani kuna mzigo fulani uko nao, huwezi kuutua kwa kusimuliwa au kwa kuambiwa, lakini ndani yako unasikia, nasikia nataka kwanza kububujika au kuomba, alafu unaona ule mzigo umekutua. Kwa hiyo unaposikia neno kama hili tuombe, ujue kuna jambo Mungu amekusudia juu ya maisha ya mtu. Naomba sasa kwa pamoja tutaomba leo. Kila mtu utatumia muda wako kuomba. Amen. Utatumia muda wako kuomba. Na mimi nitapita, nitakuombea mwishoni, lakini mwishoni haimati sana kama wewe umeshindwa kuomba mwanzoni. Mwishoni haimati sana kama wewe umeshindwa kuomba mwanzoni. Naomba kwa pamoja fungua na mimi kitabu cha Zaburi, tutengeneze msingi. Tuanzie Zaburi sura ya 27 na mstari wetu wa pili, na hapo ndipo ambapo patakuwa pana msingi wetu. Na haya sasa ndio maneno ya Mungu ambayo kila mtu utayasikiliza na kwenye kwenda kuomba utayatumia haya. Hata kama umeokoka leo, jitahidi sana. Jitahidi sana na Mungu akupe neema, utasikiliza haya maandiko nitayasema mafupi tu, lakini nitatamani sana wewe uyakalili. Ukiyakalili yanakutengenezea wepesi katika kazi yako, yanakutengenezea wepesi katika maombi yako, na yanakutengenezea wepesi hata wakati una flow unaomba, maneno hayaishi. Hebu sema amen. Kuna mtu una uwezo wa kuomba, ndio maana kuna mwingine hapa akiomba dakika 5 anaona dakika 5 ni ameomba sana. Kwa sababu ni hii, ndani yake hakuna neno la Mungu. Sisi tunaelewana? Ndani ya mtu kukiwa kuna neno la Mungu, anaweza akakimbia hata lisaa akiwa anaomba. Ndani kukiwa kuna neno la Mungu. Lakini licha ya kuwa kukiwa kuna neno la Mungu, ndani ya mtu kunatakiwa kuwe kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu. Hebu sema Roho Mtakatifu. Ndani ya nani? Ndani ya mtu kunatakiwa kuwe na kitu kinaitwa Roho Mtakatifu. Huyu sasa ndo anakutia nguvu, huchoki. Huyu sasa anakutia wewe maarifa fulani, yani uvuvio wa kuomba bila kuchoka. Sasa tuanze kwa kuangalia kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 27 na mstari wa kwanza inasema, haya ndo maneno ambayo utakayoyatumia kwenye maombi. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Naomba turudie kwa pamoja. Hebu sema, Bwana ni nuru yangu. Sauti hizo sio za wanafunzi wa Kristo. Hebu sema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Hebu sema, nimwogope nani? Hilo sasa ndio neno la Mungu. Sasa sisi tunaelewa hili tu, kiishikilia kwenye maombi ukiwa unatembea nalo. Kuna watu hapa mnapitia shida. Kuna mtu hapa umeshatishiwa mpaka na wachawi. Kuna mtu hapa umeota ndoto leo ya ajabu, haijawahi kutokea.
Kuna mtu hapa leo umekutana na mashambulizi ya rohoni na majibu yake hauna. Na ndio maana unapoona neno la Mungu sasa hivi linavyokuja la kwako. Amen. La kwako. Yaani hebu waza hivi, mimi naenda ibadani, sijui mchungaji atasoma neno lipi, alafu mchungaji ananipa neno ambalo ananiambia Bwana ni nuru yangu. Bwana anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Ina maana hayupo. Sisi tunaelewa? Nikwambia hata kama awe ni mchawi, mganga, msoma nyota, ni nani na nani, hayupo. Ukitembea tu na hii, ukitembea tu na ile andiko, na kwenye maombi sasa unakuwa unalitaja Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Wewe mchawi uliyekaa mbele yangu na kufyeka. Hilo tu ni silaha kubwa. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Umaskini uliyekaa mbele yangu kama giza, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. O nani we maskini, toka! Ni neno tu. Hebu turudie kwa pamoja. Bwana ni nuru yangu, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Sasa turudie mara ya mwisho. Amen. Kwa sababu leo nataka tu tukaombe. Twende. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Twende tena. Bwana ni
Na wokovu wangu, nimwogope nani?
hiyo sasa ni silaha. Sisi tunaelewana? Ukiwa unatembea kwenye maombi leo umekutana na mashambulizi rohoni, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Ewe mchawi wa namba 4, piga moto. Ukishapiga moto unanena kwa lugha. Sasa mwanangu ambaye hujajazwa na roho, wewe utatembea tu na maandiko hivyo hivyo. Amen. Wale ambao umejazwa na roho unaachia na ndimi hewani. Raba kapa shata kapa. Wewe unayetaka kunichukua, unayetaka kuchukua biashara yangu, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? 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 Shangazi hapana, mjomba hapana, binamu hapana, mama mchawi hapana. Tena akiwa ndo mchawi namwambia tena imeandikwa usimwache mwanamke mchawi aishi, unafyeka. Sisi tunaelewana hivi tu. Leo ndio tunataka tufanye hiyo kazi. Ndugu zangu, sasa hivi tunaenda kwenye kiwango ambacho sio cha kawaida. Naomba niwaambieni, tunaenda kwenye kiwango sio cha kawaida. Kiwango cha rohoni cha kuomba si cha kawaida. Na nimeona Mungu ameniambia mambo makubwa sana. Kanisa la Ufufuo na Uzima 2026, mwaka 2026, mwisho wa mwaka huu tutamaliza kuliko tulivyo sasa hivi kwa jina la Yesu. Hapa katikati nimeona mambo mengi sana yatatokea. Ndio maana nakwambia tuombe. Hapa katikati nimeona kuna milima mikubwa sana, na nimeona kuna watu wanapanda hiyo milima, wanapanda hiyo milima, lakini ashukuriwe Mungu, nimeona wakipanda na wakishuka na wakipanda wakishuka. Ina maana hawatadondoka wala hawatakaa mahala pamoja kwa muda mrefu. Ina maana 2026 ni mwaka wa kuondoka kwa kasi kubwa. 2027 inakuwa ni habari nyingine kwa jina la Yesu. Haleluya! Ina maana 2027 kuna watu majina yanaenda kubadilika hapa. Tumia hii nafasi hata kuwa karibu na mimi. Hebu sema amen. Nikizungumza unaweza kuona kama jambo la kawaida. Unaniona muda hapa. Muda huu ninapokufundisha, shikilia kweli. Kuna kiwango tunaenda kupita. Kuna kitu nimekiona mbele tunaenda kupita. Kuna wadada hawana kazi watakuwa na kazi. Kuna wamama ulikuwa ukiwapigia simu asubuhi ukiwauliza uko wapi, anakwambia niko nyumbani. 2000 miaka inayokuja naziona siku si nyingi sana. Utampigia atakwambia nimefuata vitenge Katoro. Sijui unaelewa. Kuna muda utampigia utamwambia uko wapi, atakwambia nimesafirisha mpunga wangu ninaupeleka mahali. Ina maana hiyo ndio baraka ya Mungu. Ina maana huu ndio muda sasa ambao tunatakiwa tuombe kwa pamoja. Amen. Yaani ninaposema kwamba kuna mtu unanielewa, Yaani kuna mtu ambaye tayari umeshadaka frequency, unaona kuchelewesha. Nataka twende tukaombe. Neno la Mungu ni hilo. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Ni mchawi wa namba 4? Hapana. Ni mchawi wa namba 5? Hapana. Ni mchawi wa namba 6? Hapana. Hebu sema amen. Wale wenye vichwa vyepesi, kamata hiyo. Anasema nimwogope nani? Tuendelee, tumalizie huo mstari. Anasema Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Ina maana nimwogope nani? Amepigwa tayari. Alafu mwishoni najizungushia ngome ya uhai. Yaani ina maana hakuna mwanadamu atakayeokoa uhai wangu mbele ya Bwana. Nimejizungushia wigo wa Bwana, na Bwana ndio ngome yangu, na ngome ndani ya ngome ni yumo katikati. Ambaye yumo katikati wewe. Hebu sema amen. Ambaye yumo katikati ni nani? Wewe. Inabidi unasema natengeneza ngome kwenye ulimwengu wa roho. Wachawi hamruhusiwi kuja nyumbani kwangu kuwanga ndani ya nyumba ya mtumishi wa Mungu. Yaani hamruhusiwi, hamruhusiwi, hamruhusiwi. Na hata kama nimepanga hamruhusiwi, hamruhusiwi, kwa sababu Bwana ni ngome yangu, ni ngome yangu ya uhai wangu. Ina maana hakuna shangazi, hakuna bindogo, hakuna mke mwenza, hakuna mtu yeyote anayeweza kunyofoa uhai wako ambao umezingirwa na ngome ya Bwana. Mwambie mwenzio umeshaelewa sasa. Kuna namna sasa ya kuelewa. Kuna namna ya kuelewa. Mwingine anakuelewa ila kwenye kuomba hawezi kuomba. Siku moja ni tulikuwa tuna mama anamjua mzee fulani, nimeshamsahau jina, maskini ya Mungu. Alikuwa tajiri kule, tuliendaga nyumbani kwao, matajiri sana. Alikuwa anakaa Mwime. Tulienda kumtembelea. Tulipofika yule mzee alikuwaga akiwa anaomba anafanya hivi. Ra! Akifika anaruka. Anakuja rama kapaya ndara baba baba. Akifika anapiga wa. Tukasema chuma hiki hapa. Chuma. Tukakipa maiki. Alivyokuwa anaviomba havieleweki. Unakuta raba baba nina tubu. Akiruka huku na tubu kwa damu ya Yesu. Sasa unakuwa unajiuliza what happened? Tunaona anavyofanya anapiga. Tunaona kweli kama anashusha nyundo, kumbe mwenzetu anashusha nyundo ya toba. Mpaka unakuwa unajiuliza eti na tubu. Anaruka huko anakuja na tubu. Ndio maana Mungu anasema tunaangamia kwa kukosa maarifa. Hicho ndicho kiwango kikubwa sana tunachoangamia, kukosa nini? Maarifa. Yaani kwenye kuomba maarifa. Unakaa kanisani ndoto hawajali. Ndugu zangu, kama kuna mtu anafuatilia ndoto, mmoja wapo ni mimi. Amen. Ndugu zangu, mimi nikiota ndoto gari hili usipande, hata unibebe sipandi. Yaani siwezi kusema hivi eti ndoto tu. Mimi nimewaona watu wanaota wanaumwa usiku, alafu asubuhi wanaamka wanaumwa. Mimi nimeona watu wanaamka wamepata ajali, wanapanda vyombo vya usafiri wanapata ajali. Nimeona watu anaota amezaa mtoto aliyekufa. Nimeona watu mtu anazaa mtoto aliyekufa na anakuja kuzaa mtoto aliyekufa. Ndio maana anasema tunaangamizwa. Ina maana adui anapata nafasi. Ukiona tumekusanyika muda kama huu, ni muda wa kuomba. Ndugu zangu, mimi kama kuna kitu kingine nakichukia, kanisa kugeuzwa kuwa eneo la umbea. Haki ya Mungu naumiaga sana. Si unaelewa? Naumiaga sana. Kanisa kugeuzwa kuwa kama sehemu ya umbea. Aise, naumiaga vibaya mno. Yaani mtu anayetoa habari huku anazipeleka huku, anatoa habari huku, unajua anapotezea mpaka focus ya Mungu. Kuna mtu anawaza hivi, Mchungaji, achana na hayo. Ndugu zanguni, mimi kuna mahali naelekea. Kwa hiyo akitokea mbea katikati anaharibu. Mwisho wa siku, ngoja nikupe kitu kimoja. Hebu sema amen. Mungu ameniita nifanye kazi yake. Ameniita nifanye nini? Rudia tena, ameniita nifanye nini?
Kazi yake
Nifanye kazi ya nani?
ya Bwana.
Ya Mungu. Ni kazi ya Mungu, lakini vile vile ni kazi yangu. Kwani wewe ukiajiriwa Vodacom, kazi si ya Vodacom? Ila wewe unafanya kazi wapi? Vodacom. Ukienda kwa mama yako unaenda kuambia nawafanyia kazi Vodacom, kazi yangu. Kuna watu hapa mnauza, Monica anauzaga vinywaji. Ana duka lake linalotembea, ile inaitwa kazi yake. Kazi ya nani? Ya Monica. Angalia shetani anachokifanya, ni kazi ya nani? Mzee Hamisi ana kazi yake moja iko pale, kazi ya Mzee Hamisi. Mama Moto ana maharage yake mbugani, kazi ya mama wa moto. Angalia watu mnachokikosea. Natumia lugha hii ili unielewe. Kuna watu tukikuchekea tunaharibu kazi ya Mungu. Mbona wewe ukisogelewa kwenye kazi yako ni mkali mno? Na kuna mwingine hapo umekuja kuna mtu ameloga kazi yako, alafu ukija hapa unaharibika, unaharibu kazi ya Mungu, alafu wewe unarudi kwenye kazi yako. Tukikuchekea unaharibu kazi ya Mungu na unarudi kwenye kazi yako. Mwenye kazi anaanza kazi tena ya kutengeneza. Sisi tunaelewa? Yaani ni kazi ya Mungu. Nataka nijenge kanisa kubwa, nataka tumalize kila kitu, madeni yote tulionayo kanisani, tupambane, tujenge, tuwe na vyombo. Lakini licha ya kuwa na vyombo, vijana niliowakuta kanisani, Mungu awainue, wabarikiwe. Kupitia mimi wawe na kazi, kupitia mimi wawe na usafiri, kupitia mimi wengine wasafiri mikoa mbalimbali, kupitia mimi mwingine aajiriwe Dar es Salaam, mwingine aajiriwe kila mahali. Kwani hamuoni kuna watu wanakuja wanahudumiwa, baada ya muda wanasafiri? Na kabinti kangu kamoja kanaitwa nani? Mama Moto, mwanao ndo nani? Mwanao Sabrina. Sabrina alikuwa mwana wa Asafu. Sasa hivi yuko Dar es Salaam. Lisa alikuwepo hapa. Sasa hivi amejenga nyumba Kahama. Richard wa hapa aliyekuwa anaomba hapa, nampa nafasi ya kuhubiri, anafanya kazi Kahama, anafanya kazi kule. Kila nikienda huwa nakutana naye, tunakutana baba. Yaani hebu waza, kumbe kuna watu Mungu anakuja anawapitisha kwenye mikono, alafu wanaenda mahali. Ina maana ni sehemu ambapo Mungu anatengeneza nini? Watu. Akishatengeneza watu anawapeleka mahali ambapo Mungu anataka. Alafu Mungu pale Mungu anapopatengenezea, wewe ndio unaharibu. Mimi nakuonea huruma, kwa sababu mchungaji akikaa kwenye maombi akiwa anasema hivi, nakamata adui wa kanisa, sio shetani peke yake, na wewe unajumlishemo, kwa sababu shetani hatokei hivi hivi. Ukisikia kikao chochote kinamjadili mshirika wa kanisani, kaa mbali. Nikwambie, huwezi jua huyo mtu huwa anaomba maombi gani, na huwezi jua mtu ana mahusiano na Mungu kwa namna gani. Sijui tunaelewana? Hebu niwashie hiyo mic nyingine. Mama Yohana njoo, Mama Priska njoo. Naomba hiyo mic haraka haraka. Mfuate kule kule Yohana, mfuate kule kule, mfuate kule kule. Usitaje jina la mtu, sawa? Huyu dada alikuwa na kisa kimoja, mwanaye alikuwa anataka kumsimika. Hebu elezea, usitaje jina la mtu. Elezea Mungu alivyokufanyia.
Mwanangu
Ongeza sauti, sogeza. Imeshawashwa. Yohana ni fundi kabisa. Ehe. Tusalimie, tusalimie.
majeshi ya Bwana.
Geukia watu.
Yanaua kabisa. Majeshi ya Bwana.
Sogeza mdomoni.
Mwanangu Kristo,
Sogeza mdomoni.
walitaka awe mganga.
Amen.
Niliota ndoto amewekwa juu kwenye falme, alafu tena kuna ng'ombe mweusi na mambo mengi tu ameweka. Nilipoamka nikaomba, nilipoomba nikamaliza siku mbili, na watu wakaniletea taarifa, wakasema kwamba mtoto wako amechaguliwa na mzimu awe mganga, ni huyo huyo waliyempenda, maana yeye ndio anafaa kuwa mganga. Baada ya hapo nikafunga siku tatu kavu, nikaanza kumwombea, kumtoa kwenye hiyo madhabahu, kumtenga, kumjengea madhabahu ya Yesu Kristo.
Yes, tumpige makofi. Ulifunga siku ngapi?
Siku tatu kavu, nikaanza kuomba, nikakaa siku, nilipomaliza kufunga nikakaa siku mbili ya tatu, na mtu tena akaniletea taarifa, maana nilikuwa nikiomba nasema malaika natuma mtu huko huko aniletee taarifa. Akaniletea, imekuja mizimu imegoma, imesema hafai, imesema kwamba hiyo madhabahu aliyokuwa sasa hivi yaani ni ngumu, imekataa kuwa mganga. Wakasema yaani mizimu imegoma tena. Waliposema imegoma tena, baada ya siku hiyo mganga aliyekuwa ameandaliwa wakuja kumuimarisha akaja, akarudi hivyo hivyo.
Akarudi hivyo hivyo.
Akarudi
Hakumsimika kuwa mganga.
hakumsimika. Kaanza kusikia tu maneno kwamba tupambane naye tu anayefanya mambo haya.
Tupambana naye anayefanya mambo haya. Wewe unasali kanisa gani?
Tukiwa na mzimu
Hapa hapa ambapo tunakaa sisi. Umeona? Akatengeneza naye mbea wa kiroho ili akapeleleze habari. Tengeneza watu wa hivyo. Tumpigie Yesu makofi. Mungu akubariki sana. Hebu nani? Kuna mtu? Mama Mengi yule pale, mpelekee mic Mama Mengi pale. Mama Mengi yule kule, mfuate. Huyu mama alikuwa anaenda kufanyiwa operation ya kizazi. Aelezee madaktari walivyokuwa wamemwambia. Ilikuwaje Mama Mengi?
Majeshi yako majeshi yakipiga majeshi. Mimi nilipata tatizo la kizazi, nikaambiwa kufanyiwa operation 400,000.
Ndio. Ndio.
Kumwambia Mungu, hiyo hela sina, na kutegemea wewe uniponye, kwa sababu wewe ndio kila kitu, wewe ndio dokta, wewe ndio unayeweza kuchukua kisu chako kufanya operation. Nikaja nikamshirikisha na baba, kaendelea kuniombea huku na mimi napambana kuomba. Mwisho wa siku nilipokwenda nikawa mzima, nilipopima sikufanyiwa operation
Hawakufanyiwa operation. Na operation walikuwa wanasema wakitoe au kibaki?
wakitoa
Wakitoe. Ulipoenda kupima ikawaje?
ikakuta kimesha.
Tumpigie Yesu makofi. Na Yohana, nenda pale kwa Justine. Justine anajiuliza mimi nina ushuhuda gani? Justine alikuwa mbishi. Akuelezee tu hata maisha yake kwamba alikuwa anaamini Ukristo. Justine kumuona mpaka hapa ni muujiza. Justine simama, majeshi majeshi. Justine, ehe. Tupe historia yako mpaka kuokoka na zamani ulikuwaje ubishi wako. Elezea kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Majeshi majeshi. Wapo majeshi. Mimi mwanzo nilikuwa siamini kwamba nitakuja na mimi niokoke nihamie hapo Ufufuo na Uzima.
Yes.
Tangu unafika Uloto Walijaribu sana pale nyumbani kunishawishi kwamba nije tuungane kwenye ibada hapa tuko na uzima, ila nilibishi, nikaendelea kuwa mbishi hivyo hivyo, siku zinaenda.
Ukawa mbishi hata muda wa siku ngapi?
Kama wiki 3 hivi.
Unabisha tu. Wewe ni muha. Ehe.
Tumekaa, baadaye nikawa nakuja kushiriki kwenye mkesha. Siku ya mkesha naambia kwamba anakuja hapo mkeshani, na mimi nakuja. Nakaa hata dakika 15 hivi, ikifika muda wa maombi naondoka, naenda nyumbani kulala. Hivyo hivyo tu nikaendelea hivyo hivyo, nikawa nakuja kwenye mikesha pia, siku ya ibada siji.
Kitu gani kilichokufanya mpaka ukapenda sasa kukaa kanisani tena?
Na siku moja nilikuja kwenye mkesha,
Ndio.
nikakaa, tukaanza kusali pale mpaka maombi yalipofika. Hiyo siku sikuondoka kwenye maombi, nilibaki. Kwenye kubaki hapo maombi, tukaomba tukaomba pale hivi, japokuwa nilikuwa mgeni kulingana na dhehebu ambayo mimi nilikuwa nasali, kwa hatuombi hivyo, ila nikavumilia tu hivyo, sielewi, nikapita. Jumapili tena ilipofika nikaja ibadani sasa siku ya kwanza, na penyewe tukaomba hivyo. Baadaye sasa maombi na kulingana na jinsi nilivyokuwa nasikiliza baba naomba na maombi, ndio nikajikuta sasa naamini kwa kwamba nikirudi ufufuo na uzima nitaokoka.
Tumpigie Yesu makofi. Umeona Mungu alivyombadilisha? Ametoka kule akiwa mbishi kweli. Hapo wale waliokuwa wanamfanya aje kanisani wanaweza kuelezea. Alikuwa mbishi kweli. Amen. Hebu just imagine Mungu akaja akambadilisha kutoka kwenye dini ya wazazi akaja mpaka akamwamini Kristo mpaka akawepo hapa. Amen. Na hii ikupe picha, kila mtu hapa ana shuhuda yake. Siku moja nilikuwa naenda nyumba fulani, kulikuwa kuna mganga. Mganga alikimbia akasema sibaki kwenye ile eneo, yani sibaki. Mganga akatoka nduki. Hebu waza nguvu tulizonazo, alafu ukawa unaleta mchezo kwenye maombi. Ndugu zangu, sitamani ubaki kwenye kundi fulani la kutokupenya. Natamani kila ibada unapokuja wewe kwako iwe ni mpya. Amen. Unapokuja ibada kwako iwe ni nini? Ni mpya. Naomba sasa usimame juu. Nataka twende tukaombe. Naomba simama juu, twende tukaombe. Raba kapa shundiri satana makapa. Raba kapa satana makapa. Naomba utasema haya maneno. Kama unakumbuka lile andiko, Zaburi 20 ngapi jamani? 27. Ehe. Inasemaje? Bwana ni nuru yangu, Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni muhofu nani? Tutembee na ile andiko, alafu baadaye nitakupa maelekezo mengine. Omba kama hautaomba tena. Hebu sema amen. Omba kama hautaomba tena. Hebu sema haya maneno, nyanyua mikono yako juu. Hebu sema, e Bwana Yesu, jioni hii ya leo ninakuja mbele zako. Yawezekana Bwana Yesu kuna mahali popote ambapo Bwana nimekutenda dhambi kwa kujua ama kwa kutokujua, ninaomba rehema. Hebu sema naomba rehema, naomba utakaso kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninaomba msamaha, naomba unipe nafasi nyingine. Yawezekana kuna dhambi nimezitenda bila mimi kujua. E Bwana Yesu, ninaomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unitakase kwa Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wakati huu Bwana najiandaa na maombi. Ninaomba Bwana, maombi yangu mimi yasiwe kelele mbele yako Bwana. Hebu sema mbele yako Bwana, ninaomba unitakase, ninaomba unisamehe, ninaomba unioshe kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema ninavaa mamlaka ya roho, uwezo wa roho, kinywa chenye nguvu, uwezo wa kuyasema mambo na yakawa vile vile kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninakamata mamlaka zote za giza zinazonishambulia kwa namna yoyote katika ulimwengu wa roho, katika ndoto, kwa jina la Yesu ninazivaa hizo mamlaka, ninashindana na hizo mamlaka. Hebu sema nashindana na hizo mamlaka zinazonivamia ndotoni kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninavunja vunja misingi ya uovu, ninavunja vunja misingi ya uovu iliyojengwa na adui ndani yangu mimi kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Naomba kusanya viti sasa, kusanya viti viweke sehemu. Utaomba huko unatembea, usikae sehemu moja. Utaomba huko unatembea. Raba kapa shanda raba kapa ya raba kapa ndu shanda raba kapa inda raba kapa soto kapa. Kama ni mjikulu mnamtafutia sehemu mnamweka ra. Lakini na mjikulu naona kuwa unachapa lugha rama ndu kapa shata. Kama ni mzee huwezi kutembea, unakaa, unawekwa mahali unakaa kwenye kiti kilipo, unatafuta kiti mahali pazuri unakaa. Yaani asipatikane anaenda kutafuta mtoto nje, asipatikane anayetembea tembea. Twende tuombe kwa pamoja, nafasi hii inatosha sana. Hebu sema kwa jina la Yesu. Watu wote hatujasema. Hebu sema kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, mimi hapa, unanijua vyema. Usiku huu wa leo nimeota ndoto kwenye ulimwengu wa roho, nimeona yule adui alivyojipanga juu yangu mimi, juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu, juu ya kazi yangu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninashindana naye kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Yale matukio niliyoyaona usiku huo leo, uvamizi wowote wowote uliotokea juu ya maisha yangu usiku huu wa leo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Hebu sema kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu ninaagiza uvamizi wowote kutoka popote, kutoka pande yoyote ulionivamia mimi juu ya maisha yangu, leo nasambaza moto. Hebu sema nasambaza moto. Hebu sema nasambaza moto. Ninapiga moto kwa jina la Yesu. Ewe ulionitokea kwenye ndoto ukanitamkia maneno, ukatamka maneno, ukanikimbiza, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa nashindana na wewe. Hebu sema nashindana na wewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe kiumbe ulionivamia ndotoni, hebu sema ewe kiumbe ulionivamia ndotoni, ninashindana na wewe, ninashindana na wewe, ninashindana na wewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hautanivaa tena leo, nakupiga kwa damu ya Yesu. Hebu sema leo nakupiga, hebu sema leo nakupiga kwa jina la Yesu, hautanivamia tena. Hebu anza sasa kuomba, shambulia raba kapasende kapashende babando yandaga mamamando kapashende babando. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? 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 Raba kapa, omba, kila mtu naomba uombe. Shandala makapa shendere babando. Kuna jambo nimeliona, kuna mlima umepangwa mbele yetu. Shalaba kapa shendere babando. Yawezekana ni wewe. Omba shandala makapa, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, ninashindana na wewe. Sharabakapa, wewe unayenitokea.
Kutokea ndotoni unavaa sura za watu kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Wewe unayenikimbiza ndotoni, ninakukamata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakata miguu yako kwenye ulimwengu wa roho, ninakata miguu yako kwenye ulimwengu wa roho. Yarabakapashendekepashandakaba, omba, kata miguu yao. Sharabakapayanderebana yarabakapa yarabakapa sendokapa yaramakapa shenderebabando, nakata miguu yao kwenye ulimwengu wa roho. Wale wanaonitokea ndotoni, sharabakapashetekapa, wanakuja kwenye nyumba mahali ambapo nakaa, wanapenya kiwepesi. Bwana amesema ni ngome yangu, ninaagiza, natengeneza ngome kwenye ulimwengu wa roho. Enyi wachawi, enyi waganga, enyi wasoma nyota, na wakatilia mbali. Sharabakapa, oma, katilia mbali, katilia mbali, katilia mbali, katilia mbali. Biblia inasema maombi ya mwenye haki yafaa sana, akiomba kwa bidii. Ongeza bidii. Sharabakapa yarabakapa shendele babande, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii kwenye maombi. Sharabakapa shendele babande, usimwangalie mtu, wewe omba mwenyewe, omba kwa mwenyewe, omba kwa habari ya maisha yako. Piga wale wote wa ndotoni, piga wale viumbe wanaokutokea ndotoni, wanakutokea, unashiriki nao tendo la ndoa, piga kwa damu ya mwana kondoo. Yarabakapa, wanatafuta maagano kati yako wewe na wao, vunja kwa damu ya mwana kondoo. Wanatafuta maagano kati yako wewe na wewe, vunja hayo maagano kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Tumia Jumatatu ya leo kumwaga moto kila upande. Tumia Jumatatu ya leo, wala usiangalie muda, wala usiangalie chochote. Bwana anataka upigane vita, Bwana anataka ushindane, Bwana anataka upigane, Bwana anataka uangushe kila ngome iliyowekwa mbele yako. Dondosha kila ngome, dondosha kila ngome, ngome za adui, wale wanaotokea, wanaovamia familia yako, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, na wafyeka moja moja, na wafyeka moja moja, na wafyeka moja moja. Sharabakapa, piga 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 kwenye ulimwengu wa roho. Sharabakapa shendere babando, yarabakapa sharabakando, yarabakapa shetekeba. Kuna mtu namuona aliota ndoto leo, sharabakapa shendere babando, yarabakapa shetekeba, anakimbizwa, anakimbizwa. Hebu afuate, rudi kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ile asili yetu, rudi kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ile asili yetu. Sharabakapa shetekeba, haiwezekani mwana Mungu kakimbizwa. Biblia inasema ya Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Waendee wote, hakuna kuogopa mtu. Mwende mchawi, mwende mkuu wa anga, waendee wote, piga moja moja, fyeka sharabakapa, natembea mpaka kwenye ukoo sharabakapa. Yarabakapa, Bwana ni nuru yangu, simwogopi shangazi. Bwana ni nuru yangu, simwogopi mamdogo. Bwana ni nuru yangu, simwogopi mshirikina. Bwana ni nuru yangu, simwogopi yoyote. Watenda mabaya walivyonikaribia, wanile nyama yangu, walijikwaa wakaanguka. Wale waliojipanga ili wanile nyama yangu, na agiza wajikwae waanguke. Kuna mtu hapa nasikia mzigo moyoni mwako, sharabakapa shetebeba, nasikia bado hujaomba mahali ambapo Bwana anataka ukae. Sharama kapashete yarama kapasherebabando yere mashakakaba. Kuna mtu uko hapa unapoteza fahamu mara kwa mara, ukiwa unatembea fahamu zinapotea, haukumbuki chochote. Bwana anasema tuombe kwa ajili yako, naomba juu yako sharama kapashetebeba, kila ugonjwa uliowekwa juu yako tunaagiza teketea, teketea. Omba, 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 omba. Naliona anga limewaka moto ya rama kabambi sharabakaba, hapo hapo sukuma moto mwanangu, sukuma, sukuma moto kwenye ulimwengu wa roho, piga sharabakaba, usimwache huyo, piga sharamakaba shetebeba. Ukimwacha huyo atakudondosha, piga sharamakaba shetebeba, piga piga piga, usimwache, piga shamakaba yaramakaba shetebeba. Naona moto unashuka sharamakaba shenderebabande yaramakaba shetebeba, piga makalonga yaramakaba shendere babande. Wale mnaoweza kusafiri kwenye ulimwengu wa roho, safiri sasa. Sharamakaba shandarababade, natembea kwenye biashara yangu, yawezekana biashara ya saluni, natembea kwa damu ya mwana kondoo, natembea kwenye mashamba yangu kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Sharabakaba yarabakaba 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 shete yaramakaba ramamando yaraba sharababa yarabakaba Mashetele na kukamata kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Choka, achia maisha yako na kataa kushikiliwa. Hebu mwanangu, kataa kushikiliwa, kataa kushikiliwa. Piga, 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 achia moto. Changamsha kwenye ulimwengu wa roho, piga kwa damu ya mwana kondoo, fyeka kwa damu ya mwana kondoo, haribu kwa damu ya mwana kondoo, bonda kwa damu ya mwana kondoo. Neno la Mungu ni nyumba ivunjwe, mawe vipande vipande, na chukua nyumba kwenye ulimwengu wa roho. Aliyonitesa, aliyonitesa na mfuata kwenye ulimwengu wa roho, ya rabakabasheteleba, aliyetesa, aliyefunga ndoa yangu, aliyefunga mahusiano yangu, aliyefunga watoto wangu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, natembea kwenye ulimwengu wa roho. Hebu tembea kwenye ulimwengu wa roho, tembea kwenye ulimwengu wa roho, tembea kwenye ulimwengu wa roho, piga kwa damu ya mwana kondoo, moto kwa damu ya mwana kondoo, moto kwa damu ya mwana kondoo. Usiangalie mtu, charuka kwenye ulimwengu wa roho, piga mwanangu, hiyo vita uliyoipata ndio wenyewe. Sukuma hapo hapo, sukuma hapo hapo, sukuma hapo hapo, sukuma hapo hapo, sukuma hapo hapo. Sharamakaba, toa, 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 toa simu zote zilizopo mwilini mwako, waliokuandalia presha, piga moto. Waliokuandalia uishie damu, piga moto. Walioandaa ajali ya pikipiki, piga moto. Walioandaa kifo, piga moto. Walioandaa mauti, piga moto. Walioandaa roho ya mauti, piga moto. Mashakakaba, na uona moto unashika, piga moto. Sharamakaba shete, yaramakaba, yaramakaba, yerebakaba shakakaba, yere mashandaraba, yere bakaba sheteleba, piga moto, piga, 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 piga moto, usiache, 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 hapo hapo, piga moto. Naona wanakimbia, wanakimbia hao, fuata shatakaba, yere mashatakaba, wanakimbia. Naona kuna mtu anakimbia, hey, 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 piga moto, sharamakaba sheteleba, usimwache, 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 piga moto. Sharabakaba, hamwezi kuandaa mauti juu ya Masihi Bwana. Masihi Bwana nimekataa, Masihi Bwana nimekataa, Masihi Bwana nimekataa, Masihi Bwana nimekataa. Yarawakaba, mmenitengenezea madhabahu nyumbani. Jalamakaba, mmetengeneza madhabahu nyumbani, mmeondoa kiu ya maombi nyumbani. Sharamakaba, moto moto, sharamakaba shetekeba, wameondoa kiu ya maombi, wameondoa kiu ya maombi, wameondoa kiu ya maombi nyumbani kwako. Piga moto, sharamakaba, wamekuwekea roho ya utasa, piga moto, wamekuwekea roho hiyo, piga moto. Shapakaba, shapakaba, yamakaba sheteka, yamakaba sheteka, yamakaba sheteka. Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Waganga waje kujipanga, wamile nyama yangu, watajikwaa chini, wataanguka. Mashatakaba, washirikina waje kujipanga, yere makaba, Bwana ni ngome yangu, Bwana ni ngome yangu. Yarabakaba shetelea, yaramakaba shendelea. Omba, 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 achia moto, shamama shababakaba yaramakaba sheteleba, haachi hiyo, haachi yamashete, wewe hauachi, wewe hauachi, wewe sikuachi. Nataka moto, natembea mpaka Kahama, natembea mpaka Mambali, natembea kila mahali, natembea mpaka Mafinga, natembea shatakaba yaramakaba yeremashatakaba, natembea mpaka kila mahali natembea kwa damu ya mwana kondoo, natembea kwa damu ya mwana kondoo, natembea kwa damu ya mwana kondoo, natembea, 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 natembea mpaka kwenye chimbuko la asili yangu, natembea, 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 natembea mpaka Geita, natembea, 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 natembea mpaka Geita, natembea kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, navuma kama upepo, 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 navuma kama upepo. Yaramakapashetegeba, navuma kama upepo, navuma kama upepo, na mwaga damu ya mwana kondoo, na mwaga damu yenye moto, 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 natembea, natembea, navuma kama upepo. Unaandikwa kwa habari ya malaika zake sharamakapa wafanya yaramakapashetegeba ya Wafanye kuwa kama pepo, na watumishi wako wafanye kuwa miali, miali, miali ya moto, miali ya moto, miali ya moto, miali ya moto, miali ya moto. Natembea kama mwali wa moto kila mahali nilipozaliwa, natembea kama mwali wa moto, natembea kama mwali wa moto mahali nilipozaliwa, natembea kama mwali wa moto. Niliochota mchanga wangu, mchanga wa nyumba yangu, mchanga wa kiwanja, nageuka kuwa mwali wa moto, nageuka kuwa mwali wa moto. Hamnipati, hamna anayepatikana, hayupo anayedakwa, hayupo anayeshikwa, hayupo anayekamatwa. Nimekataa kukamatwa, mwanangu, kataa, kataa. Sharabakaba, kataa kushikiliwa, kataa kushikiliwa kwa mamlaka juu ya Yesu. Nimekataa, nimekataa. Na wabeba wanangu mmoja mmoja, tumekataa. Kataa mwanangu, usichoke, kataa, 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 vunja. Sharabakaba, wamekuandalia ajenda mbaya, wamekuandalia matukio mabaya, wamesema hautatoboa mwaka huu, wamesema mwaka huu malize. Hey, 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 hey. Sio Bwana ninayemtumikia anayesema atapigana na sisi tunanyamaza kimya. Bwana inuka, e Bwana, adui zangu wakimbie, inuka e Bwana, adui wa familia wakimbie, inuka e Bwana, adui wa kanisa wakimbie, inuka e Bwana, adui wa ndoa wakimbie, inuka e Bwana, inuka e Bwana, inuka e Bwana, operation na iliisho, inuka e Bwana, inuka e Bwana. Wameniandikia operation, wameniletea maumivu ya kichwa, na yaamuru maumivu ya kichwa, yaniachia maumivu ya kichwa. Kama kuna mtu unauma kichwa, omba, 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 maumivu ya kichwa yakachia, achia. Sharabakaba, omba, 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 waambie niachie, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Rabakapa shendekewa, imeandikwa kulikuwa na vita mbinguni, malaika Mikaeli wakapigana, na mimi leo napigana, mwanangu pigana, napigana na mimi kwenye ulimwengu wa roho, napigana kwa mamlaka ya jina Yesu, napigana na kila anayeniwazia mabaya, napigana naye, na kila anayeniwazia anguko, napigana naye, na kila anayeniwazia roho mbaya, napigana naye. Hawanikamati, sishikiki, sishikiki. Jasusi la mbinguni alishikike, mwana wa Mungu ashikike. Endelea kuomba, endelea kuomba, paza sauti yako. Sharamakapa yewe masendokapa yewe mandokapa yadakapa shendokapa, omba, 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 yadamakapa yendekapa shandakapa yadakapa shendokapa yendekapa shandakapa yendekapa shandakapa. Endelea kuomba, paza sauti yako. Yadakapa shendokapa yadakamandokapa yadakapa shendokapa. Walioweka kansa ndani yako, toa, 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 toa. Walioweka roho ndani yako, toa, waambie toa, waambie toa, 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 toa. Kwa damu ya mwana kondoo, mwaga damu ya Yesu, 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 mwaga damu ya Yesu. Shandakapa Yarabakapa, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu. Sishikiki, kataa kushikika, kataa kushikika, kataa kushikika, kataa kushikika, kataa kushikika, kataa kushikiliwa, kataa kushikiliwa. Moto kwa damu ya Yesu. Anayetaka kugusa mikono yangu, anayetaka kugusa mikono yangu, moto. Anayetaka kugusa biashara yangu, moto. Anayejaribu kugusa kwa namna yoyote, Jamakapa, yeremakapa, shandakapa, yendekapa, shandakapa, yandakapa, shendekapa, yandakapa, shendekapa. Waliponikaribia, mashakakapa, ili kunila, mashakakapa, watesi wangu walianguka. Yaramakapa, shendekapa, aibu na fedheha wapate. Yanda ramandokapa, yanda Yaramakapa sendekapa, yanda ramamandokapa, yaramakapa shendekapa, yamasakapa, yamashete yamando, yamakapa rababando, yanda ramandokapa shandakapa, yarabakapa shendekapa, yamandokapa shenda. Yaramakapa, Yaramakapa sendokapa, Yandakapa shenderebando, Indaramakapa shendekapa, waliachia, piga moto, Yamakapa, imeandikwa usimwache huyo mwanamke mchawi aishi, piga moto kwa jina la Yesu. Mashakakapa, piga moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia damu ya mwana kondoo, achia damu yenye nguvu, achia damu ipenye, achia damu ipenye, achia damu ipenye, achia damu ipenye, achia damu.
Ipenye, achia damu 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 ya Yesu ipenye, achia damu ya Yesu ipenye, achia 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 ipenye. Tuma damu ya Yesu. Sharamakapa, endelea kuomba, tuma damu ya Yesu, usimwache huyo. Sharamakapa, iyandokapa shandakapa, iyandele mandokapa shandakapa, indaramakapa shendekapa, iyandele makapa yanda, mpe mtu mtoto. Sharamakapa yanda ramamando, iyaramakapa yandele mandole bandara babando, iyandele bando le babanda babando, indarabando kapa yendele mando kapa yanda. Walioandaa mauti juu yako, wameandaa msiba. Sharamakapashetekeba. Bwana alikuwa anakutafuta. Yamando kapashandaramamando, wameandaa msiba, wameandaa msiba juu yako. Yamashakakapa. Bwana ameshauchungulia kwenye ulimwengu wa roho. Bwana ameshaona kwenye ulimwengu wa roho. Bwana ameshaona kwenye ulimwengu wa roho. Bwana ameshachungulia kwenye ulimwengu usioonekana. Bwana ameshaona kwenye ulimwengu usioonekana. Bwana ameshaona. Anaikimbiza hiyo roho ya mauti juu yako, anaikimbiza hiyo roho ya mauti juu yako, anaikimbiza hiyo roho ya mauti juu yako, anaikimbiza hiyo roho ya mauti juu yako. Piga hiyo roho ya mauti, janda kapa zengo kapa, piga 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 hiyo roho ya mauti, moto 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 moto, sukuma moto yako, shara kapa, ile roho ya mauti iliyo ndani yake, toka chini, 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 toka chini. Ya rama kapa shende tena. Endelea kuomba, achia moto. Shanda kapa shende tena. Omba, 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 omba. Rabakapa, lebe mandokapa, lebe mandokapa, shanda kapa kenteko, lebe basakapa, lebe mashandaba, lebe masokapa shakapa, zokapa shakapa, zokapa shakapa, zokapa, yarama kapa shakapa, zokapa. Moto, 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 shanda kapa shakapa, yarama kapa shakapa. Aliyekaa kwenye uzao wako, aliyekaa kwenye uzao wako, moto cha, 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 moto cha kwa jina la Yesu. Shanda kapa shende tena. Naweka afya, naweka afya ndani yako mwanangu, naweka afya ndani yako mwanangu, naweka afya ndani yako mwanangu, naweka afya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hebu sema haya maneno, hebu sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa hivi, aliyekaa ndani yangu kwa namna yoyote, kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu, aniachie, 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 aniachie kwa damu ya Yesu. Bado hiyo haijatoka. Hii ni roho ya mauti kabisa. Ndani ya roho ya mauti shachungulia hicho, hiyo roho ya mauti. Moto! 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 Toka chini. Naomba mtoto wake aombe. Mtoto wake ni kijana. Shike mtoto wake, mtu mtenda kazi. Ombea mtoto wake. Toka chini. Toka chini. Toka chini. Toka chini. Toka chini. Toka chini. Weka mkono hapo. Piga kabisa. Fukuza hiyo roho ya mauti. Moto! Moto! Tusogee huku. Moto! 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 Piga kabisa hiyo roho. Toka! Kila roho iliyotuma ndani yako. Moto chia! Moto chia! Moto chia! Ewe roho ya mauti. Hapa tena. Naiagiza. Toka! Shakapayakapa. Sheteleba kapa shakapapa.
Shetelema kapashandakapa. Rebo kapashatakapa. Yerema kapa. Yarama kapashetekeba. Pika, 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 pika. Kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Shakapa. Mwezi wa tatu mlimkosa. Yamakapashandakapa. Yaromakapashandakapa. Na ng'oa ugonjwa uliokuwa ndani yako na watupia wao. Na ng'oa ugonjwa na watupia wao. Na ng'oa ugonjwa na watupia wao. Na ng'oa ugonjwa na watupia wao. Na ng'oa hii pressure na watupia wao. Na ng'oa maumivu ya kifua na watupia wao. Na ng'oa kwa jina la Yesu. Shara makapa ya mama. Yara makapa shetekeba. Shara makapa shendekeba. Shara makapa shetekeba. Ngoa, na ngoa, na ngoa, na ngoa, na ngoa, na ngoa. Mchewe namba 4. Umechota mpaka mchanga kwenye shamba lake. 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 Umeshachota, umeshachota. Ng'oa. Ng'oa. Na ng'oa ugonjwa, na ng'oa hii pressure, na ng'oa hii pressure, na ng'oa hii pressure. Haitapanda juu yako. Yes. Hiyo pressure inaondoka. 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 Mnamlinda kichawi. Mmemwekea vitu kichawi kwenye kifua. Mmemwekea vidonda. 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 Chomaka. Waka. Weka mkono hapo. Shara makapa. Kemea hiyo roho. Kemea hiyo roho. Toka kwa jina la Yesu. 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 Ewe roho uliotumwa juu ya maisha yake, na leo hii na kunyonga, hautamchukua unavyotaka, hautamwendesha unavyotaka. Moto kwa jina la Yesu, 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 moto kwa jina la Yesu. Panda uende, panda uende, panda uende, panda uende, achia maisha yake. Vunja kila agano, mweke mkono. Vunja kila agano, vunja kila agano, vunja kila agano, vunja kila agano, vunja kila agano. Inua mkono wako juu, nyanyua mkono juu, mwachie mikono hii, mikono hii, mikono hii idake moto. Saa ya kufunguliwa kwako imefika. Mikono hii, mikono hii, mikono hii, mmefunga hatopata, mmefunga mkamshikilia hatopata, mmefunga mmemshikilia hatopata. Haya, fanya haraka, toka na kuhesabia: 1, 2, 3. Anza kuteketea mwenyewe, malaika wakuteketeze wenyewe. Yes. Mwache, mwache tu, mwache. Fanya haraka, mwache. Fanya haraka, fanya haraka. Unashindana, sauti yako inasikika. Mimi nakusikia, mimi nakusikia, mimi nakusikia. Licha ya kukusikia na kuona, licha ya kusikia na kuona, na kuona. Mwachie kuanzia sasa uso wake, rejesha kuanzia sasa. Nyota uliyoichukua kitambo, ukamzika, ukazika hatua zake, ukamtia uzito, ukamsababisha awe hivi leo. Ni wewe, ni wewe mwanamke, nakuona wewe, wewe mwanamke, wewe nakuona, naona mwanamke, mwanamke wewe huwezi kushindana na Bwana, na maandiko yananielekeza ya kwamba ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa, Ataponywa kabisa, ataponywa kabisa, ataponywa kabisa, ataponywa kabisa, ataponywa kabisa. Tena Bwana anasema atampiga kwa radi, atampiga kwa radi, atampiga kwa radi, atampiga kwa radi. Funguka mwanangu, maisha yako kuanzia sasa. Tapata haja. Fungua na uzazi wake, fungua tumbo lake, fungua. Umehamisha, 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 umehamisha. Kuna vitu ndani yake havimo, umehamisha, umebeba. Anatembea, anaonekana amekamilika, ila kumbe kuna vitu umebeba. Kuanzia sasa hivi, 1, 2, 3, na viita kutoka mbali. Njoo, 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 tumbo la uzazi, njoo, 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 njoo. Shika tumbo hii, shika tumbo. Toka! Ewe roho uliotumwa ndani yake ukabeba, wewe unapata, wewe unapata, wewe unapata. Umebeba kila kitu kwake, umebeba mpaka nyota, umebeba mpaka nyota. Wewe umeonekana. Moto, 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 moto. Hiyo inakuja mwanangu, kuanzia leo nimerejesha kila kitu chako, maisha mapya kuanzia sasa hivi. Funguka kwa jina la Yesu. Mikono yako na kila utakachokishika kimebarikiwa kwa jina la Yesu. Sharabakaba. Na vunja hiyo roho iliyowekwa ndani yako. Teketea, chia, mpe mtu mtoto. Nduribushaba ya rabakabashutuka. Toka kila roho mlizompandia kwa namna yoyote. Kuanzia sasa maombi haya yatafanya kazi isiyokuwa ya kawaida. Kwenye ulimwengu wa roho nimefungua maisha yake. Kwenye ulimwengu wa roho nimefungua maisha yake. Toka kila adui uliyopanda roho ndani yake. Nimevunja kila agano ndani yake. Kuumwa kifua, kupumua kwa shida, kuanzia sasa hivi ninaweka afya, atapumua sawa sawa kwa jina la Yesu. Kila roho iliyowekwa ndani yako, udhaifu uliotumwa kishetani, haya, potea, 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 yeyuka. Fahamu zake rejesha, rejesha fahamu zake, rejesha fahamu zake, rejesha fahamu zake, rejesha fahamu zake, rejesha fahamu zake. Kila roho iliyotumwa ndani yake, toka! Mwache mwombe. Unanijua, ufahamu wake ninaukomboa kutoka kuzimu. Sasa hivi ufahamu wake, ufahamu wake, ufahamu wake na nyota yake, na nyota yake, kibali chake. Njoo, njoo kwa damu ya Yesu. Nashindana na wewe uliyekaa ndani yake na kupiga moto, piga moto. Achia afya yake, achia afya yake, funguka.
Kwa moto. Kila roho iliyotumwa ndani yako, mashetani walioagizwa kusimamia, na wateketeza kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe adui uliyepanda roho ya ugonjwa ndani yake, nashindana na wewe, rabakapashandakapa, ng'oa, ng'oa kila balaa zako, ng'oa kila balaa uliyomekea, ng'oa kila balaa uliyomekea. Shandakapasondokapa, yandokapa, shandakapa, shandokapa, yandakapa, shandokapa, shandokapa, shandakapa, shandokapa, yarama shandokapa. Ninatuma moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Fanya haraka machi, fanya haraka machi. Wewe unanisikia? Kuanzia kwenye miguu, mko wengi, mko wengi, miguu hiyo dake moto, mko wengi, mko wengi, mnakimbia mpaka miguuni, mko wengi, mko wengi, mko wengi, mmeonekana. Malaika, piga, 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 piga! Waliokaa kwenye unyayo, waliokaa mpaka kwenye unyayo, wameweka maumivu. Moto, moto, moto kwenye miguu yake, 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 moto kwenye miguu yake. Shanda kapa sendo kapa, ninawaona nyie mko wengi, shanda makapa naonyesha, shanda makapa sendo kapa. Wengine hawaongei kabisa, wengine mmekaa ndani yake, mmekaa ndani yake, mmekaa kwenye moyo, mmekaa kwenye fahamu wake, mmekaa kwenye hasira, mmechochea hasira ndani yake. Naweka roho kukata tamaa, toka chini, toka chini, toka chini, toka chini kwenye miguu hiyo, chia, chia, ombea miguu, shakapa, moto kwenye miguu, moto kwenye miguu, moto namuita, njoo, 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 njoo. Miguu yake na iagiza yake moto, weka mkono, moto, moto, moto kwenye miguu, moto, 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 kwa jina la Yesu. Shakapa shakapa, yakapa sheteleba, yakapa sheteleba, yakapa sheteleba, yakapa sheteleba, moto kwenye miguu, napitisha moto, napitisha moto, napitisha moto, pitisha moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu, moto. Roho zote ziachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho iliyotumwa ikusimamia kwa namna yote kama ugonjwa, na iamuru hiyo roho, toka chia, toka chia, toka chia, na vunja kila roho iliyotumwa juu yako, na iamuru hiyo roho, na iamuru hiyo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Saa ya kufunguliwa kwako imefika. Saa ya kufunguliwa kwako imefika. Ugonjwa, kila aliyekuandalia magonjwa mbalimbali yatokee kama mlipuko kwenye familia yako, na yaamuru hayo magonjwa, toka, toka chia, toka chia, sharabakapasendokapa, yandakapashendekepasotokapa, yakapashendekepasotokapa, yarabakapashendekepasotokapa, toka! Hayo magonjwa yako chini, uzima upande ndani yako, na iamuru afya, afya, afya. Kila roho iliyotumwa ninaiamuru, iliyotumwa juu yako kwa ajili ya kukutesa, kwa ajili ya kuharibu maisha yako, na ivunje hiyo roho, vunjika hiyo roho iliyotumwa kuharibu maisha yako, na ivunja kwa jina la Yesu. Toka! Ninapiga moto kwenye ulimwengu wa roho, nashindana na kila kiumbe aliyekaa ndani yako, anayeshindana na wewe, anayeshindana na maisha yako, anayeshindana na huduma yako, anayeshindana na familia yako. Ametuma roho mbalimbali, na ziamuru hizo roho, Toka kwa jina la Yesu.
Nachomoa, nachomoa kiumbe kilichoko ndani yake, nakichomoa leo.
Yanda kapa shutu kapa rando kapa shanda kapa sutu kapa. Kila anayetaka kukuchezea Joyce, anakubeba anavyotaka, anakutumia anavyotaka. Kwenye ulimwengu wa roho anakuja nyumbani kwako, anaingia mpaka ndani, anatuma mashambulizi anavyotaka. Ninaamuru kwa jina la Yesu, hiyo roho ikuachie kuanzia sasa. Nashindana na mizimu yote iliyotumwa ndani yako, yote iliyotumwa kusimamia, na itoa moto, moto, moto kwa jina la Yesu. Shanda kapa sundo kapa yanda kapa shindo kapa sundo kapa yando kapa shindo kapa yando kapa shindo kapa sundo kapa yando kapa yando kapa sundo kapa zanda kapa ramando kapa yanda rama kapa shakapa jena kapa sundo kapa. Moto
Maria, njoo kwa damu ya Yesu.
fungua maisha yako,
Shantara baba.
hautaumwa wala kupata mauzauza kuanzia tarehe ya leo kwa jina la Yesu.
Rika kwa baba. Hakuna kizuizi chochote hakusumbua kwa damu ya Yesu.
Naamuru maisha yako yafunguke, ufunguliwe utokapo, funguliwe uingiapo kwa jina la Yesu.
Baba, rika bora baba baba. Imeandikwa apandapo kizuizi lakini yeye mauti na mauti. Rakapa Maria kuchomoa, Maria kuchomoa leo.
Roho iliyoagizwa ili kusimamia kichawi kwa namna yoyote, ninaagiza kwa jina la Yesu, kila roho iliyotumwa ikusimamie, ewe roho ulioagizwa msimamie kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia nyota yake, achia, fanya haraka, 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 achia alama ulizomwekea kwenye mikono yake, achia, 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 achia.
Ukiwa mzima. Raka baba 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 baba. Chomoa. Chomoa Maria. Yesu, Yesu, kimbia zake moto ya moto yake kwenye miguu. Zote njoo kwa damu ya Yesu. Maria kimbia, kimbia ukiwa mzima. Rinda la baba baba baba. Rika pora baba baba soto baba baba. Yaka pora baba baba baba.
Nafungua maisha yako,
Kimbia, kimbia kwa damu ya Yesu. Raka pa, hakuna kizuizi chochote.
hatua zianze juu ya maisha yako kaparamandusa
Raka baba baba. Yaka pora baba baba. Kwa maana imeandikwa mwanamke mchawi aishi nami leo na wakusanya wote waliojipanga juu yako, na waponda wote rakapa, na wapasua wote, wakapate kuachia Maria, wakapate kuachia Maria.
kwa mamlaka ya jina Yesu. Nabariki utokapo, tumbo lililokuzaa, mabaya hayatatajwa kwako, wala tauni kukaribia katika hema yako kwa jina la Yesu.
Raba baba baba, rinda baba baba baba, yikapora baba baba soto.
Ndarabakapasoto maisha mapya,
Maria, njoo kwa damu ya Yesu, funguka leo, funguka kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu,
funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Ninavunja kila aina ya maagano. Mkono huu nilioweka, badiliko litokee kuanzia hapa hapa hapa, badiliko kubwa la kiroho juu ya maisha yake kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi, naomba tumpigie Yesu makofi makubwa. Mungu akubariki sana. Majeshi, majeshi, tuna mama mengi anataka amshuhudie Mungu